Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Kiukweli alikuwa kama producer kama hivyo hivyo, kwa sababu ukizingatia mimi nipo kwenye engo mbili, nipo kwenye movie lakini pia nipo kwenye muziki, kwa sababu naimba nyimbo za asili.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Na nakumbuka Sosi ni mtu alionifanyia ngoma ambayo ni hit song ambayo hadi sasa hivi haifi, wimbo huo ambao ni wimbo wa Tukimbe Tukimbe.
Mm. Okay. Ah, naikumbuka.
Aloufanya ni Sosi, ndo alifanya wimbo huo. Nakumbuka kuna wimbo mwingine ambao hadi sasa hivi unaishi, wimbo wa Bachana Babu Solo.
Mm.
Aloufanya ni Sosi.
Sauce.
Kwa hiyo nilimtambua kama producer ambaye alinifanyia ngoma zangu na hadi sasa hivi bado zinaishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilichonisikitisha kuona kifo chake kwa producer mkubwa ambaye alinifanyia ngoma zangu kuwa hit song kwenye jamii yangu.
Mm.
Yeah.
Ndio, kuna maproducer wengine tumezoea wakiwa studio na wasanii wanakuwa ni wakali, wanakuwa hawaelekezi msanii kama inavyotakiwa. Upande wa Sosi ilikuwa vipi?
Kiukweli Sosi hakuwa hivyo, hakuwa mkali kwa kuelekeza, alikuwa anaelekeza msanii vizuri tu.
Mm. Mhm.
Hakuwa na mambo mengi, hapana.
Mm.
Huo unajua kuimba, huo hujui, anakuvumilia, anakuchukulia kama ndugu yake, hakuwa na ubaguzi wowote.
Mm.
Alikuwa ni Mrundi lakini hakuwa na ubaguzi kwa mtu yoyote yule.
Ndio. Mm.
Maana sisi wa Kongo tulimkaribia na alitukaribia pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kusema kwamba alikuwa na kiburi kwa wateja wake au wasanii wake wanaokwenda kurekodi kwenye studio yake.
Ndio.
Hakuwa hivyo, alikuwa mtu wa kila mtu.
Okay.
Yeah.
Tuna watu wanasema kwamba kifo kimeumbiwa kila mwanadamu na kila ambaye ana pumzi ya uhai ni lazima atakufa aidha atafariki. Kwa kifo hichi ambacho kimetokea, wewe kimekufunza nini?
Kifo hichi kwanza kimenifanya nione ni vizuri tuwe karibu na Mungu, kwa sababu naona kama zile utabiri ambao wazee walianza kutabiri toka hapo awali ya kuwa kwamba tunafika kwenye siku za mwisho, na hisi ndo kama hizi sasa, kwa sababu vifo vinakuwa vya kushitukiza kama ilivyoandikwa.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tu tumkimbilie Mungu, tumjue Mungu.
Mm.
Hata hivyo pia ushauri kwa ndugu zangu mabodaboda, wale wanaotumia vyombo vya moto huku wakiwa wamechaji kichwa kwa ulevi, inakuwa make sense, inakuwa sio nzuri.
Okay. Mm. Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Unajua tumepewa leseni la kutembeza hizi pikipiki, nitahitaji leseni kwa sababu ambayo hatujaisomea pikipiki wala nini, hatuna vyeti vyovyote.
Mm.
Kwa hiyo tumepewa leseni ya bure tu kuitembeza bodaboda.
Ndio.
Ukiwa na ndugu yako yuko Marekani anakuuliza nini nikufanyie, wewe unamuomba pikipiki ambayo hujui hata kuiendesha.
Mm. Hujui kuendesha.
Baadaye unafunzwa tu kwa siku mbili umekuwa bodaboda. Afu unataka kuendeshe kama unavyotaka wewe, utafikiri wewe ndio umeiumba hiyo. Kwa hiyo ni vizuri tusiwe tunatumia ulevi kipindi tunaendesha pikipiki zetu.
Mm.
Hata hivyo ule mwendo kasi unakuwa sio mzuri.
Mm.
Tumeruhusiwa, najua ndio kwa kambini pikipiki haziruhusiwi, lakini tumepewa mwanya huu kidogo, na sisi tuwe watulivu basi.
Okay. Mm.
Tusioneshe umaarufu sana kwamba kwa sababu mimi ni mwendeshaji maarufu na uwezo wa kupeleka pikipiki kadiri ninavyotaka, kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Okay. Mm.
Na pia tunatumia ulevi kipindi tunaendesha vitu vya moto, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo napendelea tu kuwapa ushauri kwamba tutulie katika uendeshaji wetu wa pikipiki.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Kama hujasubscribe channel hii, endelee kuisubscribe, maana ni TV za nyumbani ambazo zitatufanya tuendelee zaidi na zipo kwa ajili ya kutupushi sisi kama wasanii na kukupelekea wewe uliopo mbali na sisi kuweza kupata taarifa zetu.
Mm. Mm.
Hivyo pia ni waombe familia ya marehemu kwamba Mungu azidi kuwafariji, maana sisi binadamu hatuna uwezo wa kuwafariji nyie, lakini tunaachia Mungu peke yake awe mfariji kwenu.
Yeah. Okay, swali la mwisho kabisa, unaposikia mtu anaambiwa apumzike, aidha unaposikia msiba, neno msiba, wewe moja kwa moja akili yako inatengeneza picha gani?
Neno msiba kwanza ni akili yangu inatengeneza ni kuachwa, ina maana huo mtu ameondoka, hatutomuona tena.
Mm.
Kwa akili yangu inatengeneza kwa kumpoteza mtu.
Okay.
Ina maana kuna ile kumpoteza ungao utamuona tena, na kuna kumpoteza kabisa mazima.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo mimi neno msiba huwa inanichanganya kichwa sana.
Ndio, mara ya mwisho kuonana na Sosi na kukaa mkaongea baada ya kuwa mmefanya kazi zote hizo ilikuwa ni lini?
Kiukweli nilikuwa na muda mrefu, miaka kidogo, takriban hata miwili nilikuwa sijaonana naye. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nafikiri labda yuko Burundi, lakini nilistuka baada ya kusikia yuko hapa.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.